Hapa nilipo ni barabara ya kwa Nyerere. Ukisogea mbele kidogo ni wanapoita kwa Warioba. Lakini katika barabara hii ambayo inakutanisha kwa Nyerere pamoja na kwa Warioba ndipo yalipo makazi ya Rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais mstaafu Alhaji Hassan Mwinyi, ambaye ametutoka siku ya Februari 29, 2024. Muda huu ni zoezi la kuutoa mwili katika nyumba yake hapa Mikocheni na kuelekea katika msikiti wa BAKWATA Kinondoni, na baada ya hapo ni kuelekea uwanja wa Uhuru katika zoezi litakaloongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango la kuuaga mwili kabla ya kuelekea Zanzibar na baadaye Mangapwani ambapo ndipo atazikwa.
Kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, nyumbani kwa rais wa awamu ya pili ya Tanzania Alhaji Ali Hassan Mwinyi ambaye ametutoka siku ya jana ya Februari 29 mwaka 2024. Muda huu ni zoezi la kutoa mwili katika nyumba yake na kuelekea katika msikiti wa BAKWATA Kinondoni. Na zoezi hili basi kiserikali linaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ, lakini kidini litaongozwa na dini ya Kiislamu. Kwa hiyo muda huu ni zoezi la kutoa mwili katika nyumba yake na kuelekea kwenye gari maalum la kijeshi, na kuna baadhi ya njia ambapo mwili huu utapita kwa ajili ya Watanzania wale ambao watakuwa wakitoa heshima zao za mwisho, basi waweze kutoa, kama ni kupunga mkono, kama wataweza kuongozana, basi ndio itakuwa ni heshima za mwisho kabla ya kuelekea visiwani Zanzibar, maeneo ya Mangapwani ambako ndiko Alhaji Ali Hassan Mwinyi atazikwa. Muda huu basi ni taratibu za mwili huu kutolewa hapa. Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Hussein Mwinyi naye muda huu basi ameungana katika zoezi hilo la kutoa mwili katika eneo hili kama ambavyo unashuhudia katika picha zetu. Haya ni matangazo ya moja kwa moja kutokea Ayo TV, na zoezi hili linaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Ni vilio, majonzi na simanzi kama ambavyo unaona, basi hilo ndilo huo ndio mwili wa Ali Hassan Mwinyi, rais wa awamu ya pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huyu ndiye rais pekee ambaye aliweza kutawala Zanzibar na akawa rais wa Jamhuri ya Muungano. Zoezi la kuaga mwili litaendelea katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam na litaongozwa na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Isidori Mpango, na hiyo ni baada ya kutoka katika msikiti wa BAKWATA Kinondoni. Na kuletea matangazo haya mimi naitwa Pasco Absalom Mwakyoma. Kama unavyoona, zoezi hili linaongozwa na Jeshi la Wananchi wa Tanzania kama ilivyo desturi ya pale viongozi wanapotutoka, lakini kidini litaongozwa na dini ya Kiislamu.
Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.